And we follow you.
No problem. We're gonna have like two small side in seven aside.
Oh, good. Okay, good.
This side and this side. That will be for the under 15, and this one will be for the Sounds good.
I'm here. Let me watch the talent.
No, maybe we may get boys for PMSS.
No, so
Sherehe hizo ambazo zitafanyika kesho, basi leo umekuwa na jukumu tofauti ambalo amefanya. Kubwa ni kuzungumzia ujio wake, lakini namna ambavyo amekaribishwa na Young Africans, lakini anaizungumziaje nchi yenyewe Tanzania namna ilivyo hapa katika viwanja vya Gymkhana. Atakuwa na program fupi kidogo ya kuwaelekeza vijana namna gani ambavyo wataweza kutumia mpira, lakini kama ambavyo unashuhudia muonaye pale ni rais wa klabu ya soka ya Young Africans Engineer Hersi Ally Said pamoja na Arafati Haji wakiwa wanazungumza na mwalimu Pitso Mosimane kama wanavyozungumza, lakini mwalimu Cedric Kaze na yeye ambaye amekuja kwa niaba ya benchi la ufundi chini ya mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi ambaye yeye ameongeza mkataba hiyo jana, pamoja na mambo mengi ambayo alizungumzwa, lakini jana amefanikiwa kuongeza mkataba na klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo ataendelea kusalia, japo wenyewe Young Africans hajatoa taarifa rasmi kwamba ameongeza mkataba wa muda gani, lakini taarifa iliyotoka ni kwamba bado yupo sana. Kwa hiyo ujio wa mwalimu Pitso Mosimane, na amempongeza mwalimu Nasreddine Nabi kwa kile ambacho amefanikiwa kwa msimu uliomalizika, kwa maana msimu ambao amefanikiwa kutoa mataji yote matatu ya msimu, kwa maana kwamba ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini pasi na kusahau Azam Sports Federation Cup katika mchezo ambao walicheza dhidi ya Coastal Union kwenye fainali, pamoja na Ngao ambayo walifanikiwa kupata matokeo baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ulikuwa mchezo wa awali kabisa. Kwa hiyo ni majadiliano tu mafupi ya namna gani ambavyo ampokea, lakini pia zungumzia hali ya hewa ya Tanzania na vitu vingine kama hivyo, ndani ya uzi wa mwananchi, uzi wenye heshima yake, uzi ambao una majina ya umepewa heshima. Hapana shaka mchezaji yoyote wa zamani wa Yanga Afrika, zungumzia wakina Ken Mkapa, Sekilojo Chambua, lakini pia bila kumsahau Mohamed Hussein Machinga, wanapata faraja kuona na wenyewe majina yao yapo mwilini mwa kocha Pitso Mosimane kama ambavyo unashuhudia hivyo. Kwa hiyo endelea kusalia nasi, bado tuko Gymkhana hapa kuleta kila kile ambacho kinaendelea.
Twitter TV. Hapa tupo na kama tunavyoona baadhi ya mazoezi yakiendelea.
Hivi tunaweza tukaingia hapa tukachukua sauti ya anachokisema. Itakuwa sio. Anauliza wanaweza kuingia kupata sauti anachosema.
Sheria ya mpira huwezi kuona, unajua.
Sawa.
Hata maiki kwa kichi. Sasa kichi mwenyewe anafundisha.
Ameingia kwenye majukumu na kuanza kuelekeza vijana vipi wafanye
Hongereni sana kwa hilo.
Kupanga nafasi.
Nataka kufahamu mmemleta kocha wa kiwango Pitso Mosimane ni miongoni mwa makocha ambao wamefanikiwa
Ni dakika 5 tu ambazo amezitumia kuweza kuwasoma vijana na tayari anawapa maelekezo.
Naye akifanya
Kuonekana kutoa maelekezo mawili matatu akisaidizana na kocha
kutafsiri, yes, anafanya kutafsiri kile ambacho kocha Pitso anakizungumza.
Pitso Mosimane baada ya kutafsiri baadhi ya maelekezo
Lengo ni kwamba waweze kuelewa kile ambacho kocha Pitso anakitaka, na mwisho wa siku anawaachia yale madini alionayo.
ambayo kocha Pitso Mosimane akitumia lugha ya Kiingereza.
Kwa hiyo hakuna kinachoharibika mahala hapa. Naam, anasema namba 6 aje hapa. Pitso anasema njoo hapa namba 6, kaishapanga kikosi chake.
Ya sasa anaanza kupanga wachezaji katika maeneo yao, akianza katika eneo la ulinzi na hivi sasa anakwenda katika eneo la kiungo.
Akianza na wale ambao wametilia uzi wao wa jezi ya blue kuanzia juu mpaka chini. Sawa, amemaliza kupanga kikosi cha wachezaji waliotilia uzi wao wa blue, na sasa ni zamu ya timu ya Bafana Bafana ambao wametilia uzi wa
Sasa ni zamu ya timu ya Bafana kuweza kupangwa, huku kocha Cedric Kaze akitoa maelekezo
njano kwa maana ya juu na chini ni nyeusi.
kwa aina mafunzo ambayo anatoa kocha Pitso Mosimane ni kuangalia ni namna gani mastrika ama washambuliaji wa Bafana Bafana wana press kuanzia juu,
Yote ni mafanikio ya soka letu la Tanzania kwa kupitia Young Africans ambao wako hapa
na hivyo ndivyo ambavyo maelekezo ya Pitso yakitafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na Cedric Kaze. Kama unavyoona kila mchezaji amekaa kwenye nafasi man to man, no way out.
akiendelea kutoa maelekezo, na hii itakuwa ni faida kwa Watanzania, maana akiacha haya watoto wanakuja kuchukua nafasi za wakina Samatta hapo baadaye.
Hakuna mtu ambaye amekaa peke yake, ni kila mmoja na mwenzake.
Unasemaje wewe?
Kombo limeanza huku likiwa ndani ya maelekezo. Kocha Pitso akiambia ametoa pass, kaa kwenye
Sijui
Pasi hapo.
eneo, ziba njia.
sisi tuko live. Jambo la msingi. Endeleeni mswambie. Ukimaliza bwana nitajua wenyewe mnacho.
Mchezo wa mpira ambao una maelekezo ndani yake ili vijana waweze kupata umaridadi na ubora zaidi kutoka kwa kocha Pitso Mosimane.
Naam, tayari sasa tunakwenda kushuhudia kabumbu iliyo safi mahala hapa. Naona kama kuna kutoelewana, lakini Cedric Kaze anajaribu kuambia. Anakuambia mfate, subiri, ukitoka hapa unasogea hapa. Ukitoka hapa na wewe unakuja unasogea hapa, unachukua ball.
Bado ameendelea kuwaelekeza washambuliaji wa klabu ya Bafana Bafana,
Yes. Anamwambia sawa, tumeelewana? Yes, na wewe chukua hiyo. Rudisha tena, twende, anapeleka mashambulizi kule mbele.
kuelekeza washambuliaji wa Bafana Bafana wakae katika maeneo, lakini pia safu ya ulinzi ya Rich Football Club ni namna gani wanaweza kuwatoroka washambuliaji na kuweza kuondoka katika zoni yao na kuelekea katika zoni ya adui ama zoni ya mpinzani wao. Ndivyo hivyo ambavyo kocha Pitso Mosimane akitoa maelekezo haya, huku kocha Cedric Kaze akiyatafsiri kwa lugha adhimu ya Kiswahili.
Nishtulie nje. Nishtulie nje. Ukiweza kupata vizuri maelezo, lakini na kufundisha yakakuingia, ukamfundisha mchezaji akaingia na yakaweza kuletea matunda, kwa maana ya kwamba ukacheza ukapata pointi zako tatu, ukapata mafanikio ya ushindi, ukawanyua zile crowd za mashabiki ambao wanakuwa uwanjani.
Kwa mbali hivi
Si kazi ndogo.
Hao watoto hawa huku hao, hilo limpira lile wanalotumia kubwa.
Nafikiri najaribu kuona kitu kama hiki hapa. Fred Mbuna, mambo vipi kaka?
Safi.
Hebu karibu, njoo tuzungumze mawili matatu. Fred Mbuna kama ambavyo nimekuambia, yeye ni kocha wa timu ya vijana ya Young Africans. Kocha, leo uso kwa macho wewe na Pitso, na nini ambacho unajifunza labda kupitia kwao?
Kwanza kama kocha na ni faida kubwa kukutana na kocha mkubwa Afrika na jinsi anavyofanya kliniki yake. Nafikiri na mimi najifunza na nachukua vitu kwa sababu na mimi niko kwa watoto, niko kwa watoto na vijana, nachukua ujuzi kutoka kwa kocha mkubwa. Nafikiri ni faida kubwa sana kama kocha kijana.
Katika wachezaji hao ambao wanaendelea, kuna baadhi ya wachezaji wako kwa maana ya vijana wa Yanga ambao aidha kwenye blue ama njano
maelekezo madhubuti kabisa kama unavyoona hivyo pia, naam, hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa tufanye.
Hapana, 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 kwa sababu vijana sisi tunaandaa kwa ajili ya
ya kuelekea kwenye wananchi.
wananchi.
Yes,
Kama wamepress kwa juu, fungua lands, hamisha mpira.
Kwa hiyo tumefanya light, tumewapumzisha kwa ajili ya kesho hapa sisi.